Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Countdown na Mr. Countdown, Nikki wa Pili, karibu kwenye studio za Millard Ayo TZA.
Thanks man.
E bwana, uko poa homeboy?
Niko vizuri, niko vizuri sana.
Chali kutokea A Town Arusha.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa sana.
E bwana, imekuwa poa sana kuwa na wewe. Unajua mimi sijawahi kukupataga kwenye video tukapiga story from the start, yani ulikuanzia A Town, maisha yako in general. Unajua sasa hivi ukiwa star kuna vitu vingi ambavyo inawezekana ukavifundisha kwa jamii au kwa watu ambao wanakufuatilia sana, upande mwingine wa maisha yako.
Yeah, ni kweli unakuwa unatengeneza a roadmap au wazungu wanasema blueprint, kwamba mtu anaweza akaitizama akaitumia kama ramani naye kupita sehemu moja kufika sehemu nyingine.
Okay. Ulizaliwa A Town.
Yeah, nilizaliwa A Town, nimezaliwa A Town na nimekulia mtaa unaitwa Sinoni daraja 2
Birthday?
tarehe 7 mwezi wa 8.
Kama ulikuwa naona vile itaishia wapi. Okay, tarehe 7 mwezi wa 8. Na home mko ngapi?
Sisi tuko wanne. Babangu mimi ana kwa mamangu tumezaliwa wanne, ambapo Joh Makini wa kwanza, alafu mimi wa pili, na ndio maana nikajiita Nikki wa Pili, alafu na wadogo zangu wawili wa kike. Kwa hiyo kwa mamangu na babangu tuko wanne, lakini babangu pia ana watoto wengine wa nje. Kwa hiyo na wadogo zangu pia wengine wa nje watatu, Michael, Kabibi na Mariam.
Okay.
Yeah.
Jina lako kamili?
Nixon.
Nixon. Okay, Nixon Simon.
Yeah, lakini na majina mengi, unajua Madenge.
Madenge.
Nilipokuwa mdogo nilikuwa naitwa Madenge kwa sababu ya utundu. Alafu baadaye nikaja kupata jina lingine na mzee wa Kiminyio kwa sababu ya mpira. Mimi nilikuwa nacheza, mimi ndoto yangu kucheza mpira. Kwa kucheza mpira vibaya mno.
Okay.
Kwa hiyo primary nilikuwa nacheza mpira timu ya shule, mtaani. Nicheza paka kituo cha Rolling Stone. Nimecheza Kaloleni, nimecheza Fresh, nimecheza Mazola. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa mimi ni mtu wa mpira. Na mpaka naingia labda form, nilipoingia sekondari ndo mpira kidogo nikaanza kuacha. Kulingana na mfumo wa shule.
Okay. Okay. Sawa sawa. Kwa shule ulisoma primary, ulisoma wapi?
Primary nilisoma daraja 2.
Okay.
Yeah, alafu nikaenda Arusha sekondari. Alafu nikaenda Kigoma. And then nikaja Mlimani.
Okay.
Yeah.
Ulifaulu darasa la 7 mpaka
Sijawahi kufeli.
hujawahi kufeli darasani?
Yeah.
Kwa namba za juu zote unazo, yani top 5 all.
Yeah, exactly. Mimi primary. The worst number ambayo niliwahi kushika primary nilikuwa mtu wa 21.
Hiyo ndo namba mbaya.
Mbaya kabisa. Kwa hiyo sekondari kuna fun story kidogo. Unajua ripoti yangu ya kwanza form 1 ilikuwa pili kutoka mwisho.
Okay.
Na kuna sababu nyingi, kwa sababu mimi kwanza niliingia second selection naita. Na unatakiwa uingie shule mwezi wa 3. Kwa hiyo matokeo yalivyotoka ile ya primary, yani nilishangaa nilikuwa sikuchaguliwa. Kwa hiyo nikawa niko mtaani tu, sina issue nafanya. Nakumbuka nilikuwa na maza nitafutia deal fire kwenda kuuza duka Kilombero, no, kumbukumbu zangu zinanikumbusha. Kwa hiyo katika ile maandalizi ya kwenda, na bahati nzuri matokeo ya second selection wakatoka, nilikuwa nimetoka mimi peke yangu mvulana shuleni. Kwa hiyo nilitakiwa niende shule mwezi wa 3, lakini kulingana na unaelewa familia zetu hizi za chini, hela nini, kwa hiyo ikanibidi kwenda shule mwezi wa 5. Unanielewa? Kwa hiyo niliingia shule mwezi wa 5, nimetokea mtaani ujue, sijatokea popote. Na nimeingia shule wiki kama moja au mbili, kuna mitihani na kuja muhula, mitihani mwezi wa 6. Kwa hiyo sikuwa na testi zile za mwezi wa 3 wala za zile midterm sikuwa nazo. Lakini sio hiyo, tulikuwa sijasoma chochote, nilikuwa sijui chochote. Kuna masomo mengine mimi niliyajua siku ya mtihani, yani niligawa paper imeandikwa civics. Najua kumbe, okay, kumbe kuna somo linaitwa civics. Umeelewa?
Yeah.
Unapewa mtihani labda unaitwa chemistry. Kwa hiyo nilifeli sana, nilikuwa pili kutoka mwisho darasani. Ripoti yangu ya kwanza ya form 1.
Yeah, form 1. Ambao darasani kuwa kuna wanafunzi wangapi?
Darasani tulikuwa wanafunzi kama sijui 80 au 70, lakini kwa unajua pale tulikuwa hatuseki, tuko Form 1 A, B mpaka F. Kwa ujumla kulikuwa kama 280, lakini ulikuwa unapewa ripoti ya darasa lako tu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ya ndo nilianzia hivyo, lakini na hiyo ndio tuseme hiyo ndio my worst report ya rekodi yangu ya shule.
Rekodi za shule.
Lakini nikisema ukitoa hiyo labda nikianzia form 3 kwenda paka kumaliza, sikuwahi kushika zaidi ya namba 5. Kwa nilikuwa labda 5 1 2 3 hapo hivi kwa darasa langu ambalo nilikuwa nasoma.
I see. Du. Lakini tuongelee hiyo moment ya wewe kuwa wa pili kutoka mwisho. Ili kukatisha tamaa.
No, haikukatia tamaa kwa sababu silikuwa sababu ziko wazi. Sikusoma, sikuwa darasani.
Sawa, najua.
Wenzangu walifundishwa miezi 5. Sema inakatia, unajua inaweza kukatia tamaa kama wewe mwenyewe hujaamua kupambana. Mimi maisha yangu ni magumu na nilikuwa nimekubali uhalisia kwamba hii ndio familia yangu na this is my reality, you understand? Kwa hiyo mimi ni mtoto ambaye kwa mfano nikikwambia mimi la kwanza form 1 mpaka form 4 nimewahi kulipa ada mara moja tu. Ndio hiyo ndio nilipaka tunaingia. Sikuwahi kulipa ada tena. Kwa hiyo katika wale wanafunzi chronic wanaofukuzwa ada, mimi nilikuwa nasema ndo kinara wao, captain wao. Yaani ukija kufukuza school fees mimi lazima nipo. Umenielewa? Mimi nimekuja kuchukua cheti changu cha form 4 kulipa ada zangu baada ya kumaliza chuo. Nilikuwa nafundisha nikaenda kuchukua. Kwa hiyo yeah.
Chuo kikuu. Ambao ni miaka mingapi baada ya kumaliza sekondari?
Sasa hivi itakuwa kama miaka kama miwili mitano.
5.
Kwa hiyo ndo nikaja nikalipia vyeti vyangu.
Yaani ukalipia ada ambayo ulikuwa unadaiwa.
Nikalipa ada. Nilikuwa nadai. Mimi nilipa ada 22,000 tu ya niliingia muhula wa kwanza form 1. Kisi kwa baada hapo nilikuwa sina fedha, kwa hiyo sikulipa tena ada.
Du.
Nilikuwa nalipa tu ada labda za mitihani. Na nakumbuka kuna siku niliwahi kutolewa kwenye mtihani, kwa mtihani wa mock wa civics form 4. Mwalimu alisema ambao hawana ada wasiingie kwanza. Sasa mimi na rafiki yangu anaitwa Gray, na ambao tuna matatizo haya ya kutokuwa na ada. Tukatengeneza risiti feki. Umeelewa? Kwa sababu mtihani lazima tuingie.
Yeah.
Lazima tupige mtihani. Kwa hiyo katengeneza receipt fake, tukaingia. Sasa nimefanya mtihani kama swali la tatu hivi, nikaona Gray katolewa darasa lake la mbele. Nikasema oh.
Eh.
Nikajua hapa mambo yameharibika. Tukatolewa, pigwa chapu fimbo kama 6 nakumbuka na tukaendelea na ule mtihani. Mtihani na mimi nakumbuka sasa matokeo yangu ya mock mtihani wa civics nilipata 22. Kwa sababu sikumalizia. Lakini tukaenda nyumbani kamuita Maza akaja kuongea na walimu, tukaendelea mitihani.
Walioshtukia risti fake.
Iko wazi.
No. Eh bwana.
Lakini nafikiri hiyo mimi naona kwa watu ambao wanakuwa uso. Unajua wanafunzi sasa hivi ukiwasikiliza wana sababu nyingi sana. Yaani ukimwambia kwa nini anafanya vibaya shuleni anaweza kupa sababu nyingi sana. Lakini mimi ni mmoja wapo wanafunzi ambao nilikuwa sina kitu kabisa.
Okay.
Nilikuwa sina vitabu, lakini vitabu shuleni viko. Yaani kuna wanafunzi ambao walikuwa na vitabu. Kwa hiyo ukiwa mjanja unaweza kuwa unasoma vitabu vya wenzako.
Okay.
Mimi nakumbuka nilikuwa nakaa ghetto na wajomba zangu. Ghetto letu si halina umeme. Umeelewa? Kwa hiyo usiku hauwezi kusoma. Baadaye tukaja tukajiunga na marafiki zangu kina Benja, kina Gray, tukapangisha ghetto sehemu fulani inaitwa Mtajaluo. Kwa nalipa 3,000 kwa mwezi. Umeelewa? Ghetto la udongo na nini. Lakini tusaidia kwa sababu wote pale hamna ambaye alifeli. Mtu wote tulifaulu, wote paka leo wamegraduate paka chuo. Kwa hiyo kitu kidogo tu kama hicho
Okay. Hivi ulimaliza darasa 7 mwaka gani?
kinaweza kikawa transformer. Darasa 7 mwaka 2099 I think, yeah.
99. Kwa form 4 hapo ni 2004.
2003.
2003. Okay, 2000. Okay, sawa. Na unasema Maza alikutafutia duka wakati umemaliza darasa 7.
Yeah, kuna shangazi yangu mmoja alikuwa anauza nguo pale Kilombero, nakumbuka kitu kama hicho, ndo alikuwa amenitafuta hiyo issue ya kwenda kuuza duka. Lakini kabla sijaenda ndo nikapata second selection. Lakini kama second selection isingetokeaga, nisingekuwepo hapa.
Toka.
So kwangu mimi ilikuwa ni life changer. You understand? Kwa hiyo na I had only one option na sikuitumia vibaya, ndio kitu ambacho mimi I'm proud of it.
I see.
Najua ningefeli form 4 ningeishia hapo. Ningefeli form 6 ningeishia hapo.
Okay. Duka lilikuwa la mtu mwingine.
Duka la sasa si kazi umetafutiwa.
Kilombero ni Morogoro?
Kilombero Arusha, soko moja maarufu sana lauza mitumba huko.
Ah. Soko la Kilombero nafahamu.
Yeah.
Okay. Sawa. Na ukamaliza form 4 fresh.
Yeah, lakini sasa bahati mbaya unajua matokeo kwenye kupangiwa shule na yenyewe ilikuwa nina bahati mbaya, nikapangiwa Kigoma. Na mimi kwanza Maza aliniambia kabisa chagua shule za karibu, sababu unaelewa. Kwa hiyo mimi nichagua Arusha Seki, Umbwe.
Maisha.
Ndio shule zangu nilichagua hapo. Kwa hiyo nikapangiwa Kigoma.
Na nakumbuka safari yangu kwenda Kigoma nilipanda basi la Mwanza. Kuna sehemu inaitwa Tinde kama unafahamu, pale unakunja ndo uende Kahama.
Yeah, nafahamu.
Sasa pale mimi nilishuka saa 3 usiku.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.